Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa TAKUKURU wilaya Nzega mkoani Tabora imemfikisha mtumishi wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA wilaya Nzega Dickson Mtandu mwenye umri wa miaka 52 katika Mahakama ya Hakimu Mfawidhi wilaya Nzega kwa tuhuma ya kuomba rushwa shilingi milioni 1,500,000 kutoka kwa mfanyabiashara wa nyumba ya kulala wageni. Awali mwendesha mashtaka huyo wa TAKUKURU aliiambia mahakama kuwa kati ya Agasti 8, 2020 na Agasti 28, 2020 kwa nyakati tofauti, mshtakiwa akiwa eneo la Mary Pub mjini Nzega aliomba rushwa ya shilingi milioni 1,500,000 kutoka kwa Sahani Katuli ili asimchukulie hatua za kisheria kwa kutotoa risiti ya EFD katika nyumba yake ya kulala wageni ya Kipozo iliyoko mjini Nzega. Mazengo aliendelea kuiambia mahakama kuwa Agasti 29, 2020 mshtakiwa alikamatwa na maafisa wa TAKUKURU wilaya Nzega akipokea rushwa shilingi 400,000 kati ya zile shilingi milioni 1,500,000 alizoomba kutoka kwa mlalamikaji Sahani Katuli baada ya kuwekewa mtego. Hata hivyo, baada ya kusomewa shtaka, mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo, ambapo kesi hiyo iliahirishwa hadi Oktoba 20, 2020 na mshtakiwa yuko nje kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na wadhamini wawili. Mtazamaji wa Medani TV, kwa habari za usheni wa kikamambo tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter.